Wadau, nauliza swali tu, mnijibu. What is the evidence of abduction? What evidence do abductors leave at the crime scene? Is it blood or what?
Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match. During questioning, one Moses Kariuki, the caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wanjigi, stated that he had not witnessed such an incident. The officers then proceeded to Princeview Hospital in Ruiru, where the Member of Parliament had reportedly been taken for treatment. They confirmed that the vehicle used to transport him, registration numbers KCJ 660P, belonged to the Honorable Member of Parliament, George Koimburi.
Kama mnajua mimi sina mambo mengi ya kusema leo, sliding into anarchy. Kama unajua anarchy inamaanisha nini? Is a state of disorder due to absence or non-recognition of other controlling systems. Yani tu in short, lawlessness. Lawlessness. Sheria ifuatwi, constitution ifuatwi, yani lawlessness. Yeah, okay? In short. Sasa huyu hapo unavyomuona amelala, amelala, amelala hivi ni kifudifudi ama amelala nini? Vile amelala namna hii. Huyu ni representative ya watu. This is a Kenyan MP. Kenyan MP, a representative of the people, abducted, tortured and left for dead. Huyu alipatikana kwa kahawa. Kwa kahawa huko sehemu za Kiambu. Huyu ni MP mzima, MP mzima wa Juja. MP mzima wa Juja. Alishikwa wakamtorture. Unaona? Yani ameachwa alale hivi ni kama mtu hana ufahamu, mtu hajiwezi. Na ni representative, watu wana report, yani watu wamemtrust huyu na ndo huyu amelala hivyo. Wacha niwasomee. Haya, hapa torture left for dead. MP's ordeal deepens fear of state repressions. Haya, hapa inasema Juja MP was abducted, tortured and allegedly for criticizing. Unaona, criticizing who? I am not a madman. I'm not a madman ni mtu akona hasira mingi sana, hasira mingi sana. Sasa hapa inaonekana he said to have accused President Ruto of corruption. Yani anaaccuseiwa of corruption. My friend, tunaona kila mahali corruption niko, tunaona mahali vile pesa inapotea. Sasa ukiambiwa wewe uko corrupt ni kitu ya kufanya ukasirike, ni kitu ya kufanya ukasirike mpaka uabduct MP mzima, MP mzima. Kitu ya kuambia wewe ni corrupt inakupatia hasira mpaka una abduct MP mzima. Corruption and state sanction killings. Na si ni ukweli? Si watu wanapatikana wameuawa? Si hata yeye alikuwa karibu kuuawa, referring him to as a thief and but it's true, he's a thief, he's a thief. Mimi nakwambia I'm not a madman. Hawezi jikubali, hawezi jikubali. Anakasirika kuambia ukweli. Thief and a murderer, and declaring that he would be voted out and go back to. Kuambia tu ukweli, na si kwenyu ni Sugoi, si kwenyu ni Sugoi. Kuambia tu ukweli utaenda Sugoi ni kitu ya kufanya ukasirike. Some emissaries were sent to warn. Sasa vile alisema hivi, alisema wewe uko corrupt, wewe wenyewe ni mwizi, wewe mwenyewe watu wanauawa, wewe ni thief na wewe ni murderer. Sasa after amesema hivi, huyu MP wa Juja Koimburi alitumiwa nani? Some emissaries were sent to warn him that mkubwa, mkubwa ni nani? Mkubwa ni nani? AKA I am not a madman was unhappy. Akaambiwa wewe unaongea hivi, mkubwa hajafurahia, hajafurahia na chenye umesema. Yani unakataa kufurahi na wewe uko hivyo. We believe, sasa watu, we believe that's why he was abducted and tortured. Unaona? Unaona? With a who, he further claimed that Koimburi captors admitted they were, unaona, they were acting on instruction of a high-ranking, ooh, nani? High-ranking state official. High-ranking state official ni kina nani? Eh? Si ni wadogo wa I'm not a madman.
Si mnajua vile I am not a madman, wadogo wake high ranking state officials ndo walituma hawa polisi waende waka abduct Koimburi. Haya, so the source dismissed claims that unaona, yani alafu wanakuja wanaambia watu nyinyi ni wajinga, Koimburi ni yeye alijiabduct. The source dismissed claims circulating online that abduction was staged, yani stage managed. Yani bado hawajaacha kutuambia tunajiabduct, bado hawajaacha kutuambia yani unajiabduct, unaenda unajipulizia chemical, unajiweka chemical, unajiabduct, unaenda unajitandika mangumi. Unaona? Online that abduction was state managed, stating that Koimburi was professionally tortured. Hey. Haya. Haya, I have seen people online suggesting, unaona, fake, that he should be examined by the private doctor. Juu anasema alijiabduct. Watu wanasema private doctor aende wa examine ndo tupatiwe kweli yani wajaacha kusema mtu unaenda, yani unajishika, unajiabduct, unajiweka chemical. Anyway, he revealed that the MP was beaten, tortured, and that an unknown chemical was injected into his nostril using, mnaona, an unknown chemical ilidungwa wapi? Kwa nostrils, in his nostrils, using kwa mapua zake hizi nostrils alidungwa na hiyo chemical. Akafosiwa kuinhale something he has since lost his unajua hiyo kitu alifanya inhale kwa nostrils, alidungwa kwa nostrils, hiyo chemical imefanya sahi hawezi ongea. He is unable to speak. Anachukua tu karatasi anaandika kitu ili happen. Ana scribble on paper to communicate. He looks extremely frail. Hana nguvu, hana nguvu. Chenye walimpatia inhale imemaliza nguvu yake kabisa. The state from the National Police Services noted that the MP has been abducted, has been under investigation for land fraud matters. Kama mtu amepatikana na makosa yote, si usummon huyo mtu. Huyu ni MP mzima, si mnamsummon anaenda. Why should you abduct? Why should you abduct? Sasa hapa unapata kina nani hawa watu wa the message deeply to disturbing. Unapata ma MPs wenzake, this abduction is illegal. Unapata activist hapa chini. The incident was drawn outrage from lawyers, human rights activists who have described the abduction and torture as blatant violation of constitutional rights. Yeah? This abduction, illegal detention and torture, it's a breach of human dignity. Yani watu bado tunangoja 2027 ama kwa sababu sasa kama hawa wanaabductiwa mpaka hapa mtu akakuja akasema Society of Kenya also condemned. Pia huyu akakuja akacondemned akasema sasa kama MP mzima, this message to deeply disturbing if an MP who enjoys state security can be abducted in this manner, what hope is there for ordinary? Sisi kweli tuko na hopes. Sisi kweli tuko na hopes about this madman regime, regime of anarchy, lawlessness. Hey, oi, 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 oi.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027, lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Are we together?
Ehe.
You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi tuko 2025. We are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time?
What logic will somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No way.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Hatuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndio nanawa Ruto. Nimenawa Ruto kabisa. Nimenawa Ruto. Nimenawa Ruto. Ruto Kasongo nimekunawa. Nimekunawa.
My people, unaingia quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 Ruto must go.
Enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.